Unajua tofali hapa? Unajua tena tofali wewe? Toka nje huko pumbavu wewe. Mwangalie kwanza sura nyeusi, hebu wewe. Mwangalie mtu wa kiume mzima, unalala tu ovyo. Unalipa humu ndani wewe. Unajua tofali inauzwa shilingi ngapi? Mwangalie. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi unalala tu ovyo. Mjinga nini wewe? Eh? Hivi mwanamume nini wewe? Mwanamume gani anafanya kazi sasa bila umelala mpaka saa hizi? Nisikize vizuri. Mwanamume anafanya kazi. Fanya kazi mtoto wa kiume wewe. Hivi na kuanzia asubuhi mpaka jioni umelala tu. Ukiamka asubuhi, shemu, chai iko wapi? Umekunywa. Mchana shemu, ugali uko wapi? Unakula. Yaani mimi mume wangu akainyeke huko, afanye kazi huko, jasho limtoke. Wewe mtakuwa umelala tu unakula kilaini, hata ulipia wala nini? Hivi upo vizuri kweli wewe? Nisikize nikwambie, mwanamume kamili anafanya kazi. Sio unanielewa? Mwanamume kamili unapiga kazi. Ili uitwe mwanamume lazima upige kazi. Piga kazi mjini hapa wewe.
Dakibena. Dakibena. Uko nayo kwa nini? Wewe mchana wote au unalala? Vyombo nakuoshea nani kule nje?
Naye mdogo wangu, mimi nimefua, nimepika, nimedeki chooni, nimedeki ndani. Vile vyombo tu vinakushinda kusuza mdogo wangu.
Nimefua, nimepika, nimedeki ndani, nimedeki chooni. Vyombo vile unaona kazi ndogo eh? Hapa sifanyi kazi yoyote. Sijaolewa kuwa mfanyakazi. Umekaa miaka kele kele, huzai, hufanyi chochote. Kazi yako kula kulala, utakuwa mfanyakazi. Sawa? Vyombo vile pale kaoshe. Sishiki kitu. Sijatolewa nyumbani kuja kuwa mfanyakazi. Nimekuja kuzaa. Si umenielewa? Tuache tuna vizazi zetu tunavyo navyo. Kaoshe vyombo. Usitoe macho kama paka. Kaoshe vyombo. Pita huko. Ah, pita huko. Vyombo viko kule nyuma.
Shemeji, sasa najipumzika tu mama.
Nini? Hivi shemeji anapumzika kama mama. Hivi unajua bei ya bati wewe? Unajua bei ni shilingi ngapi? Nisikize vizuri. Kuanzia sasa hivi nyumbani, unapoamka asubuhi cha kwanza, chukua tu maji, upige mswaki ili kustiri tu. Alafu uondoke utegemee mwenyewe. Sina unaelewa vizuri? Nisikize kwa makini, tena nisikize vizuri. Yaani hapo sikutaki kuanzia ile saa 2 ukiondoka kuja hapa saa 2. Na ukikuta nimelala usiniulize chakula. Sawa? Nini? Haya, va. Haya, ondoka kama kutegemea niangalie. Nyoo. Pumbavu, usirudi hapa. Nyoo. Yaani mtoto leo akija kakake atanita, yaani leo lazima atimuliwe pumbavu huyu. Nikasema
Mke wangu ule ubabu wa jana ule. Ah, tayari ule jana ule kanini jana mke wangu.
Ushaanza tena.
Ah, niambie bwana.
Ule kanini bobo wa jana?
Nisikwambie hiyo siri yangu.
Ah, siri yako nini?
Atuage siri ya kazi.
Ile mboga sasa.
Mimi nilikuona na kwa mtakwenu.
Mpaka kidole kimoja kiliondoka. Eti asubuhi naamka kimerudi. Sikwambie.
Ni mtoto wa Kitanga wewe.
We?
Umenengeneka na mke ya Tanga.
Asi hatari mke wangu. Na kakasura keusi kama bako.
Wewe mbaya.
Black America.
Bwana cha sifa.
Sasa mke wangu, kuna kajambo kanatatiza mke wangu.
Jambo gani tena?
Kuna jambo linanisumbua sana kichwani. Hapa nyumbani unaishije na shemeji yako?
Shemeji yangu. Naishije kivipi sasa?
Yaani mazingira hapa nyumbani na shemeji yako mnaishije?
Wewe unanichanganya, baki kwenye njia kuu basi.
Na shemeji, jamii na shemeji yako tulikaa kikao. Amenifuata hapa nyumbani, akanitoa nje, jana kama amenitoa nje kwenda kuongea kikao kile. Akaniambia sijui akija nyumbani unamnyima chakula. Kama juzi ametoka, mimi hivyo toka nikaenda sokoni. Ametoka hivyo rudi. Nikamwambia chakula tumekula hata mimi jana kwa siku.
Hivi shemeji anaweza kufanya kitu kama hichi kweli? Kabisa. Wewe ndugu yako gani chini wewe kumnyima humu ndani? Hata kama kipanzi ngumu mimi nakitoa nampa. Nimepika ugali namtengea juu ya meza hapo anakula. Anataka kutoa mtoto anambia acha hapo mimi mwenyewe nitatoa. Akitaka kuosha vyombo shemu acha, wanaume hawaoshagi vyombo. Hivi nataka nifanyie nini labda huyo ndugu yako?
Kwa mke wangu anachosema ananidanganya, si maana yake?
Kila siku nakwambia mume wangu, kuishi na ndugu ni kazi, tena ndugu wa mume. Huyo ni shemeji bado wifi. Sasa nikwambie.
Niambie mke wangu.
Nilikwambia mimi mwenyewe nilivyoelewa ambayo ni mdogo wangu huku nilikataa kwa sababu nilikuwa naipenda ndoa yangu. Kumbe nakuja huku leo tena shemeji. Eh? Jamani. Ndio maana nilikwambia siku nyingi tu mdogo wako hafai. Mdogo wako hafai. Hivi nimfanyie kitu gani? Kila kitu mimi namfanyia. Baya gani ambalo mimi nimemtendea mtoto wa watu kweli? Lipi baya zaidi ambalo mimi nimemtendea mpaka aje akwambie? Na kwa nini akuite wewe pembeni? Kwa nini asingetaka kutuambia wote pamoja? Eh?
Sababu mke wangu unajua ile siri ya wanaume mke wangu.
Kuna siri gani kati ya ndoa? Kuna siri?
Si ndio mke wangu nilikwambia.
Wakati wa kuambia mwili mmoja, unajua maana ya mwili mmoja wewe? Unajua maana ya mwili mmoja?
Mungu kwa South Africa tuna mambo mengi wauni.
Eh. Au sio?
Uweza masuala kwa mazagazaga ni sio gharama kubwa ni.
Vipi?
Tilitara kwanza. Kudadadeki. Unaambia pale ukivaliwa bora mwanangu natikisika kama kuku kaingia kwenye mfuko. Wacha mbwanda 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 mbwanda. Wow. Mwanane sipende mwanangu. Oh, kile kitu babu. Kile kaka humu ndani ama
Humu humu.
wae.
Sasa si ndo dada yake mshangazi yule.
Mshangazi na mkanda.
Eh, wewe unataka mzingue pale.
Hii. Unabananga kumbe.
Umeabananga sana.
Wae, nisikilize mwanangu, kile kitu mwanangu ukiwa na tegeto mwanangu kaja umeme. Mwana mtoto mtoto na manywele nywele mtoto kajazia mwanangu atokelea.
Wewe yaani umemkubali au?
Mtoto utumbo, mtoto utumbo, mtoto kitandana nywele anatikisika, mimi sielewi sasa hivi, mimi sielewi tumbo sielewi, lakini ile tumbo kaza ameruka hapa ni sibagawa. Mimi hapa sielewi. Mimi hapo nasikia kutoka anawika.
Kwa sasa ndo utafanyaje na mshangazi ndio hivyo ulimzingua?
Wewe unapokatani. Ukisikia muone kipenda napenda kule kwa katali. Sibomba kwa majibu.
Poa. Ah, sio poa. Huyu Mungu kweli.
Unajua maana ya mwili mmoja? Mwili mmoja mficheni jambo. Ungemwambia tuongee hapa hapa. Kwani mnaenda kuongea pembeni? Najua mnaongea mangapi na mdogo wako? Najua mnaongea mangapi na mdogo wako?
Bwana mke wangu sio hayo sasa kwa hiyo mke wangu. Matoto usilie. Kipini wewe.
Mimi sijapenda.
Sawa kipini.
Sijapenda kabisa. Sijapenda.
Kipini usilie.
Kama leo hivi kesho.
Matoto usilie.
Kitu gani ambacho mdogo wako sijafanyia humu ndani? Nguo zake mimi namfulia.
Mke wangu usilie basi.
Maji bafuni mimi nampelekea.
Mke wangu usilie. Mke wangu kipini, mke wangu usilie basi. Kipini mke wangu. Kipini mke wangu usilie basi mke wangu. Mke wangu kipini usilie. Nyamaza. Kipini. Kipini. Kipini usilie. Usilie kipini.
Kipini ukilia mimi nitalia Kipini wewe. Matoto usilie Kipini. Jamani mke wangu, amefikia huko mke wangu, usilie basi. Mke wangu mimi nakupenda, usilie. Wasikia mke wangu, mimi nitamfukuza yule. Wasikia mke wangu? Mimi nitamfukuza atafute maisha yake mke wangu.
Nasemaje?
Nitamfukuza yule, usijali mke wangu, usilie basi, usilie.
Nasema kweli.
Nasema kweli.
Nasema kweli.
Namfukuza mke wangu. Leo leo namfukuza mke wangu. Nasikia mke wangu, usilie basi. Mke wangu usilie, usilie mke wangu jamani. Na mimi nitalia mke wangu Kipini, usilie basi. Kipini. Kipini. Usilie mke wangu, na mimi nitalia. Sasa acha mimi nilie Kipini mke wangu. Sema kwamba nitamfukuza.